Nilikuwa nafanya kazi za sanaa hivi hivi, ikatokea baada hapo nikampenda kijana wa mtu, mtoto wa mtu. Matokeo yake hivyo hivyo, mtoto wa mtu na yeye ndio hivyo akafanya la kwake. Unajua kuna wakati mwingine sisi wanawake tusidanganyike na vitu vidogo. Tunaweza tukaona tunapendwa, tunakea tu, wanatukia, wanatufanyia hivi, lakini baadaye ikaja kuwa baada ya kupata ujauzito ndio kikanilamba sasa, ndio nikajua hapa kweli nimepatikana. Nilipambana mimi mwenyewe japokuwa sikuweza kuambia familia yangu, nililia kama mtoto.
Alikataa mimba.
Alikataa mimba, so nililia sana, ilinifanya mimi ni kiukweli, yani maisha yangu yali sikuweza kumwambia baba yangu, mama yangu, mdogo wangu.
La mwanzoni walijua mko pamoja.
Wali hawakujua, yani walikuwa wanajua lakini hawakujua kama tumeachana, sijui unaelewa. Ehe. Kwa hiyo nililea mimba yangu bila familia yangu yoyote kujua, mpaka ukoo wangu hakuna mtu aliyejua, mpaka naingia operation, nafanywa operation, nimekaa siku 3, wakaona huyo mtu, marafiki zao, rafiki yangu ikabidi sasa, maana niwaambia hata rafiki yangu usije ukasema hichi kitu, acha tu nife, maana nilikuwa nishajikatia tamaa. Majirani wale walikuwa wamepanga pale, wakaniambia hapana, hapana, huyu dogo hawezi akaja akapata tatizo hapa, familia yake hawajui. Mamangu alipigiwa simu saa 5 usiku nakumbuka.
Operation.
Nilikuwa nimetoka kwenye operation na siku 3 nimetoka kwenye operation. Akaambiwa kwamba mwanao yuko hivi na hivi na hivi na hataki kuambia. Kwa hiyo walimfanya mamangu yani kama akawa kama amechanganyikiwa, alilia sana. Yaani sijui kama hiyo siku alilala. Asubuhi ule mama ikabidi aje mwenyewe. He.
Ilikuwa ni Dar es Salaam au wapi?
Eh?
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni Zanzibar. Kwa hiyo mama alivyoamka asubuhi simu zilikuwa nyingi. Sikuwa na simu mimi, ila simu walikuwa napiga kule, sijui unanielewa. Mpaka nasisimka. Kwa hiyo yule mama aliyechukua ile simu kwa nguvu akaja kunisaidia, lakini alinisaidia, Mungu abariki huko aliko. Kwa hiyo akaja, alivyokuja akaja mwenyewe kama mtu mzima kunifuata hospitalini kule, sijui kitu chochote hapo na maumivu. Sija kwanza nilisahau kutumia dawa ya mshono na nini. Akaja akaniambia na mchoo tuongee hivi na hivi, akaniambia nimemwambia mama yako. Unajua nilisikia kama kufa. Mwili yani mwili kama yani mpaka yale maumivu niliokuwa nasikia yalikata, unajua. Akaniambia tumemwambia mama yako, hatuwezi tukakuacha hivi, yani tukakuangalia unapitia hivi afu ukija kufia huku sisi tunafanyaje? Awe tumesema nyumbani. Sasa ndo hapo kabidi familia tena ikaanza kumgeukia mama, we mama ulikuwa unajua, kwani hujasema we? Na tunajua si watoto wa kike tunaambianaga siri zetu. Kwa hiyo hadi wewe ulikuwa unajua. Kwa hiyo mama na dada yangu wanatupiwa lawama, wewe ulikuwa unajua wewe.
Mama naye anashangaa.
Mama mwenyewe haelewi. Dada mwenyewe haelewi. Najua nini kuhusiana na nini. Ilibidi wapambane tu, akasema huyu dogo anaweza kaenda kujifanyia kitu kibaya, maana hapo alipo alishakata tamaa. Ikabidi wafanye mchakato, wamwambie watu huyu dogo asitoke, asitoke hapo alipo, mshikilieni hivyo hivyo popote atakapoenda. Ndio pale ikapita siku ya kwanza, siku ya pili wakanipakisha kwenye ndege, wakaniambia ndugu zako wamesema wanamtaka ndugu yao aende nyumbani. Kwa hiyo nilirudi nyumbani kuanza upya
Pamoja na mtoto.
pamoja na mtoto wangu. Yeah. Na sasa hivi ni mkubwa, anaenda shule, ana miaka 2 na miezi 3.
Na bado baba hamtambui.
Hata si I don't care about babake, wala simjui, wala sijui alipo, amekufa yuko hai sijui, mzima anatembea sijui, chongo kipofu sijui, kilema sijui.
Na siku moja utamtambua.
Sijui, labda mtoto aje kuniambia kwamba nataka nionane na baba yangu.
Kimatumizi wewe hapo.
Hapana, sitegemei matumizi yake. Mimi ni Mchaga, mimi ni mpambanaji, alo. Mimi ni mpambanaji vibaya mno. Kwa hiyo sijawahi kukaa eti nikasema eti namtegemea yeye. Kwanza namshukuru kwa sababu alinifunza kwamba kwenye maisha natakiwa nipambane, na ukifika sehemu ambapo umesema naenda kupambana, make sure unapambana kweli. Yeah.
Ba mtoto lakini.
Lakini amenifunza, amenijua kunifunza maisha. Yeah, namshukuru kwamba ni mwingine amenifunza kwamba amenifungua akili kwamba kwa sasa hivi najua kumake hela, najua kufight kwamba na mtoto, najua kwamba kuna malengo baadaye, kwa hiyo natakiwa nipambane. Yaani yale maumivu yangu yote ya kwake niameishie kwenye kupambana. So hivyo.
Pole. Lakini unajuta?
Namshukuru Mungu mtoto wangu. Sijui, siwezi kujuta sababu nina mtoto. Yaani kusema najuta kuwa naye, Lakini simjutii mtoto wangu. Yeah. Maana mtoto wangu kanifungulia milango mingi ya riziki. Labda pengine nisingekuwa mtoto, labda hata nisingefika hapa nilipo. Nisingekuwa na riziki hivi. Unajua Mungu anaweza akakuletea changamoto kwenye maisha ikawa ndo baada ya ile changamoto unajua kabisa ikifika sehemu fulani hii changamoto ikiisha na mimi nitafanikiwa.
Changamoto muda mwingine inageuka fursa.
Ehe, labda pengine nisingekuwa na mtoto au nisingepata mimba mimi nisingefika hapa nilipo. Sijui unaelewa. Ehe, kwa hiyo mimi baada ya kupata mtoto kujifungua ya maisha yangu akabadilika.
Lakini tukibaki hapo hapo, kuna wengine wanasema kuanzia sasa kwa tukio hili mimi na wanaume basi, wanaume wote mbwa. Ni miongoni au
Unajua si wanawake bwana, tunasemaga anayesema mbwa mwenyewe mtoto wake wa kiume. Sasa tunafanyaje? Sasa sometimes sio kwamba kweli wanawake tu wanasema, labda pengine wanasema tu, lakini hata mimi naweza nikasema wanaume mbwa, lakini najua bwana hata mimi na mtoto wa kiume. Kwa hiyo labda kuchekesha labda au kusema kwa hasira ile, lakini baadaye huyo huyo mbwa wako huyo huyo ndio unayemtegemea.
Lakini kwa sasa hivi unaamini mahusiano?
Hapana. Sasa hivi nimejifunza kufight. Mahusiano yapo, lakini mpaka upate wa kumwamini. Yaani mpaka upate wa kumwamini inabidi sasa uchekechee akili, usikurupuke tena ovyo. Yeah.
Sawa, hilo walau tumepata kitu. Asante kwa elimu hiyo. Sasa nataka nikufahamu ulianzaje sasa ukaona sasa mimi niwe na content ya aina hii. Vile unavyofanya ilianzaje? Ukaona hii sasa mimi ndio fursa yangu. Huu ndo uchekeshaji wangu.
Ni baada ya kurudi nyumbani nilimwacha mtoto wangu akiwa na miezi 9. Nikampa mama, mama akaniambia nipe mtoto, mimi kama nimekulea wewe sishindi kumlea huyu mtoto. Nikampa mtoto, nikarudi mjini, nikaanza tena kama uausigeli. Nikakaa kama mwaka mmoja hivi na kitu, baadaye nimetoka zangu, bado nilikuwa na future ya kuendelea kufanya sanaa. Nimetoka kwa dadangu siku moja hivi, nakumbuka nilitaka kumuona. Nimerudi nikawa nimenyoa zangu size kawaida. Ehe. Baada ya kunyoa size kawaida nikawa nimetoka nimefika mjini pale na hasira zangu, na hasira zangu. Na hasira zangu. Baada ya kufika mjini pale na hasira zangu. Sasa bodaboda yetu akawa amechelewa. Kwa hiyo ile kufanya joking kwamba mbona aje, nikawa nanyoosha shingo hivi kuchungulia na muona rafiki yangu kwa anacheka. Sasa why unacheka? Nikamwambia au na mbona sikuelewi unacheka nini? Akaniambia nacheka jinsi shingo yako unavyoifanya. Unaona? Nilikuwa nainyoosha. Kwa hiyo akaniambia okay. Hebu nikamwambia hebu chukua hii simu nichukue video nione inavyokuwa. Kwa hiyo alivyonichukua video mimi mwenyewe nikacheka, nikaona mbona haka pana kitu. Nikawa na post ikawa inaenda, lakini ilikuwa inaenda kweli lakini sio vile viwango. Kwa hiyo nikapita siku moja nikascroll nikakutana na mtu mmoja anaitwa J2. Ni content creator pia, anaimbaga nyimbo zake short short lakini za kuchekesha. Nikaipita ile video kwa mara ya kwanza, lakini siku ya pili ile video ikaja tena. Nikasema okay, ngoja nijaribu kupita hii na hii video kama kitu yani. Nikapita na ile video. Kwa hiyo nilishangaa nimeamka asubuhi imelipuka kitu kimejibu. Kwa hiyo nikaendelea nazo. Baada ya kuendelea nazo ndio hivyo Mungu akabless leo ile.
Naona kumbe hii sasa ndo aina yangu ya maudhui.
Ndio nikaona hii ndo aina yangu ya mimi ya kuja, na pia naweza kubadilisha, msanii anatakiwa abadilike pia. Pia mimi ni mwigizaji mzuri sana. Kabla ya comedian nilikuwa mwigizaji. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba kumbe tunasema ilikuwa ni changamoto kwako, ulitumia kama fursa au ilikuwaje?
Kweli changamoto naitumia kama fursa.
Na unapenda hivyo ulivyo?
I like myself, najipenda sana. Najipenda, najiamini. Yeah, watakaosema waseme, but me I don't care.
Kuna hali fulani za ukosoaji, wanakukosoa, wanakudharau, wanakukebei, wanakuona vyovyote vile, huwa ipoje kwako?
Wananiambia we mbaya, sura mbaya, sura ya baba, sijui nini, sijui nini, yani wewe kibao, lakini mimi sijali kwa sababu najua kitu ninachokifanya, sijui unanielewa. Mimi ukisema sura ya baba, lakini mimi najua naingiza hela huku, sura ya mbuzi, sijui mimi I don't care, najua kesho nitapata hela. Kwa hiyo mimi sijali.
Basi future yako ni nini? Yaani malengo yako unatamani iweje?
Mengi sana, kuwa mwigizaji mkubwa, sio Tanzania tu, nje ya Tanzania, mfanyabiashara mkubwa, pia mwanamitindo. Napenda.
Ni kosa gani ambalo uliwahi kulifanya unalijutia hadi leo? Ni kweli yani unakiri moyoni kabisa hili nilikosa na nalijutia, pengine lilikufelisha kabisa?
I think ni mapenzi.
Mapenzi, mahusiano.
Tuambie. Tuambie ulikosea.
Si ndio hapo tofauti. Unajua kukiwa kwenye sanaa bwana kuko hivi, ukiwa mwigizaji hutaki kurupuka ovyo. Yaani ukishaamua kudeal na sanaa, sanaa inahitaji mambo mengi. Yaani ndio maana unasikia msanii wa kike kumsaini msanii, yani msanii wa kike kusainiwa kwenye lebo fulani, wanaogopa, wanajua kabisa huyu tunaweza tukamchukua afu mambo yakawa anza kuwa serious, mambo yakaanza kuwika, afu mwisho wa siku akaja akapata mimba. Na mtoto wa kike ukiwa unafanya sanaa ukipata mimba kabla kama uko na malengo na hujafika sehemu, baba ni ngumu kutoboa. Kwa sababu unahangaika kulea mimba, pesa yenyewe bado unakuta hujaipata, kwa hiyo ndo unahangaika ili uingie kwenye sanaa ndo unapata mimba sasa pale. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuendelea. Kwa hiyo mimba kwenye sanaa, labda umeshatoboa.
Ilikurudisha nyuma kwa namna fulani.
Sana. Yaani sio kurudi kwa namna, nilirudi nyuma mazima, mazima.
Na lipi ambalo liliwahi kukupendeza sana sasa unasema hapa kweli nimevuna?
Mtoto wangu najivunia yeye. Baada ya kumzaa mafanikio akafunguka. Kwa hiyo najivunia yeye.
Una mafanikio kiasi gani?
Namshukuru Mungu, si unaniona mimi mwenyewe na nawiri. Si unaona na duka langu la vipodozi pale Nyuki Teti Cosmetics au ukijina lingine Edi Beauty Cosmetics. Yeah.
Na wewe kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Sina relationship yoyote, siko kwenye mahusiano na mtu yoyote, I'm single.
Bado unaamini yale ya nyuma?
Siamini, lakini bado sijapata mtu sahihi kwangu mimi niseme. Unajua kwenye maisha lazima uangalie na mtu sahihi. Kwangu mimi sijapata mtu sahihi, ndio maana bado sipo.
Na hii ya kusema single mama, maana sasa ndo kauli ambayo inakutesa, pengine imewahi kukutesa kwamba ni single mama na nini?
Sijali.
Uliwahi kukutana kadhia hizo?
Si yupo mpaka mtandaoni wanatukana masingle mother, wauni, sijui wajinga, sijui nini, lakini mimi sijali, ninachojua namlea mtoto wangu.
Kwamba wewe uliwahi kukutana na mtu pengine umemridhia kwamba huyu anaweza akawa baba watoto wangu ajaye, akakataa kisa?
Bado, bado. Bado sana. Bado. Ui, bado.
Kwamba ya kukataliwa kisa ni single mama?
Sijawahi, sijawahi, sijawahi mimi. Sijawahi.
Itokea?
Ikitokea ndo mpaka sasa itokee.
Au kwa mafanikio ulionayo kama hayawezi kufanya hivyo?
Wapo mbona wanafanywa wengi, wanakataliwa wengi, mimi nani nisikataliwe? Wanafanywa wengi, kwa hiyo mimi asijali bana. Wewe ukinipenda fresh, usiponipenda fresh. Nachojua Mwenyezi Mungu ndo anagawa riziki.
Sawa. Sawa. Basi mbali na kufahamu hayo mengi, lakini siamini kama hayo ndo maanguko yako pekee. Pengine kuna mambo ambayo changamoto uliwahi kuzipitia hatuzifahamu. Kuna exclusive kali ambayo unatamani kutuambia.
Nakumbuka siku moja nilipelekwa, nataka kuwa modeling, watu wanavaa vizuri, nikamwambia wewe njoo. Jamaa mmoja hivi mshenzi mshenzi, sitaki kumsema sana, simtaji, nikampa brand. Aliniita akanimwagia hela eti njoo, akamwaga hela eti nilale naye nipate viatu vizuri. Nikamwambia mshenzi wewe una akili, mimi siwezi kukupa mwili wangu kama sijakupenda. Watu wanapewa mwili wako wamependwa, unapewa yani mapenzi hayalazimishwi bro, mtu anakubless tu. Unaelewa? Sijui mtu anakubless hata hujampa chochote, lakini anakubless kakupenda tu. Kwa hiyo mapenzi hayalazimishwi. Kufika ni Mungu anapanga. Kwa hiyo mimi ninachojua nitafika hata kama ni kwa kuchelewa. Kuchelewa hivyo tu.
Ila alikuwa na fursa. Alikuwa na fursa za kukupa.
Fursa gani unacheza na watu wa sasa hivi? Unaweza wadada, jamani, wadada wenzangu msije mkadanganyika, maana unaweza ukapewa hela na usitoboe. Unaweza ukatumika na usitoboe.
Na wewe una mifano halisi.
We ukisha unani mimi hapana, nawaona watu. Naona na wengine. Mimi nimeingia kwenye game nakutana na watu, na pia nilikuwa na dada yangu mmoja alikuwa ananielewesha, ananiambia dogo, mimi hizo changamoto ninazokuhadisia. Pia nilikuwa na dada yangu pia anafanya wana mitindo, alikuwa ananihadisia mdogo wangu. Kwa hiyo mimi nimejifunza, naingia kwenye game najua. Sijui umenielewa. Kwa mimi hamna kitakachonishtua sasa hivi.
Ni lipi lilikutoa machozi? Kwenye cycle yako ya maisha unasema hili liliniliza.
Sikutegemea kama nitakuja kuambiwa sikutaki na mimba yako.
Wanaume.
Yani kwamba swali alikataa mimba, alikubali baada ya miezi mitatu ndo akaja akaniambia Nataka utoe mimba. Akaniambia chagua moja, unanitaka mimi, unamtaka mtoto. Kwa hiyo nikaamua kumchagua mtoto wangu, nikamwacha yeye. So labda Mungu amenifungulia.
Akakukataa.
Kwa hiyo nikaona Mungu amenifungulia maisha, labda pengine ningetoa ule mtoto Mungu asingenifungulia maisha, lakini baada ya kukataa nikaondoka, nikateseka kwa muda mchache, lakini Mungu akasema nitakupa cha kukufurahisha zaidi.
Wewe unaambiaje wale ambao wanatoa mimba kupitia
Kuzaa sio mwisho wa future. Future ipo. Kuzaa sio mwisho wa future. Kwa hiyo fighting, hata kama una mimba pambana. Unaweza kukuta hiyo hiyo kumbe Mungu amekuandalia kwamba ukibeba mimba ndo nitakufungulia njia. Ukizaa ndo nitakufungulia njia. Sasa unachelewa, unatoa mimba kumbe unajichelewesha mafanikio. Unachelewa kubeba mimba kumbe ndo unaichelewesha. Mungu anasema hivi, wewe future yako itatimia pale ukiwa umebeba mimba. Wewe future yako itatimia pale ukiwa umezaa. Kwa hiyo Mungu anajua pa kukupa wewe.
La mwisho kabisa tuchekeshe.
Sasa hivi tukutane TikTok jamani, tukutane TikTok wanangu wote. Shout out sana na wapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki, tupo pamoja, one love. Nite Nyuki Teti Mchaga OG, rais wa Kilimanjaro, tunakuja ni hivyo kama ambulesi. Wei wei.